Hii hapa. Yaani ukiokota unaacha na uandishi wa habari. Hii hapa moja. Kweli nakwambia mdogo wangu. Usifanye mchezo, unaona namba sita hii muhuri wa moto. Huu hapa muhuri wa moto. Huu hapa muhuri wa moto. Usifanye mchezo. Kwanza mtu kivaa vitu hivi kwa kipindi kama hichi muogope. Sasa si hela hii nimeweka kidoleni, wewe lako mbona hujaweka kidoleni? Umeweka mfukoni.
Kama mpya hizo.
Ndio nakwambia hii hela, yaani usione hii ni hela nimeweka hapa kidoleni. Wewe mbona hela yako umeficha? Mimi hela yangu nimeamua niionyeshe.
Na hiyo cheni ambayo ina msalaba hapo.
Ufalme huu. Hii ndio usiseme kabisa. Unajua siku hizi niko kwa baba Mwamposa au jui?
Umeokoka.
Sasa nitakata fungu la 10 kwa yule mtu ana mzigo, ndio baba wa taifa. Ndio ulimwengu anaotuokoa. Tunakuwa tuna imani. Mimi nina imani sasa hivi namsikiliza Mwamposa.
Okay.
Time yote nachukua bahasha na mfukoni.
Kwa kwenye Uislamu umetoka.
Ah, samahani boss, nigombanisha na dunia bwana.
Kuna watu ambao walisema kwamba kwenye video yako ile na Mwamposa kwamba ulitakiwa wewe usubiri upewe baraka na mheshimiwa.
Ngoja nikwambie mtukufu, sawa, baba Mwamposa, baba wa dunia, mfalme wetu, aliniambia Dotto leo niombee. Kila siku naombea mimi watu. Hem, leo nipe nawe baraka zako. Ndio nikamwambia baba wabarikiwe, damu Yesu kumwagikie, ulipopunguza uzidishiwe, wale waliopanga mabaya, alofikiria, alowaza, alofanya nini, yani wote waishi hapo hapo. Mzee akaona kweli Dotto anaweza.
Kwa tukuone siku moja kanisani.
Kwanza ule mkono wake tusikue nilivyomaliza tu pale nimeenda kuchukua dola 10,000.
Acha basi Dotto.
Simjui mtu wala nini, anaambia bwana nimetoka Uingereza na kukubali sana na kuona sana makelele yako. Kwa Kiingereza mnasema nini? Mna inspire, inspire. Mna nini nyie wasomi?
Inspire.
Nikamwambia bwana kweli, maana hiyo nini? Yaani unatufurahisha, unatufunza vitu vingi kwa sababu unajua mimi niko live unajua. Sio una maisha yangu. Yaani mimi niko live.
Hakuna cha ujanja ujanja hapo.
Mimi asubuhi nikiamka sehemu inauzwa miogo nasimama. Dotto Magari, wale maskini wenzangu wanaomba tupige picha, niko live.
Unakula miogo.
Sijui mtu siku fungu la samaki mimi nasimama. Kwa hiyo mimi niko tofauti na wale watu fudenki wenye vichogo. Sawa? Yaani mimi niko tofauti. Sio unaona hata ofisi yetu chini ya mwembe, lakini jina langu ndo kubwa. Lakini maisha yangu sio mazingira yangu. Nenda Mlimani City, wamechomekea viswali vimewabana kama mkono wa gita. Mtu ana simu ya milioni 3 lakini analala ukumbini. Sasa una akili?
Simu ya milioni 3 na
Analala ukumbini. Wewe una akili kweli?
afungulie kodi. Nani huyo simu ya milioni 3?
Oya, msifeki maisha, ishini kama kaka yenu Dotto Magari. Mtaishi kwa raha, utakuwa na amani. Yaani popote unajiachia. Mimi natembelea magari ya kifahari ma V8 ya mnaona milioni 300 ya mipaka, lakini popote nipo. Ndio maisha. Acheni uongo uongo na magari zenu za milioni 20 hizo. Gari hata watoto wa chuo anazo, wasuka nywele wa mwenge kibao anazo. Acheni, badilikeni wa shamba nyinyi. Na nyinyi watoto wa chuo, kila siku nikiamka message zenu naomba kazi, nipe connection, sitaki. Mimi mwenyewe natafuta connection mpaka leo sijaajiriwa shamba nyinyi. Kila siku message zenu zinajaa tu ma DM. Brother, brother yako naye. Oh, mimi niko Muhimbili. Mimi mwenyewe nataka udokta kama wewe. Nyinyi leo naanza na nyinyi watoto wa chuo, mnanisumbua sana. Brother, naomba kazi, connection. Connection si bado unasoma wewe? Mbona una haraka na maisha? Soma kwanza kama sisi wenzio tuliosoma. Sisi tumepata tabu wewe. Sogeza maiki zako.
Wewe ndio umesoma?
Mimi nimesoma.
Wewe.
Ndio maana nyote mnanisikiliza hapa. Nisingesoma msingi nisikiliza.
Wewe ulisema hujui kusoma Dotto.
Mbona sasa unakuja unanioji? Mbona nimesoma CBE, nimesoma CBE mwaka wa 3.
Ndio tuambie sasa hivi Watanzania wanakusikia na wanakuona. Kozi gani umesoma Dotto?
Kumbukumbu. Nimesoma CBE kozi kumbukumbu nasomea.
Kozi ya kumbukumbu.
Watu wajinga kama nyie mnaosahau, mimi nakukumbusheni.
Wewe ndio huyu huyu ulisema kwamba hujui kusoma, hujasoma, lakini watu waliosoma wanakusikiliza.
Mimi nimesoma CBE, nimesoma CBE mwaka wa 3. Nimesoma. Nimesoma CBE mwaka wa 3.
Mwaka wa 3.
Nasomea sogeza maiki zako bwana, umetumwa na maadui bwana.
Kidogo tu hapa Dotto.
Wewe napiga kata sasa hivi, ndio maana najiamini.
Umeanza mazoezi kuona.
Ah, kiboko kabisa.
Umeanza kupunguza mwili.
Yote mzee una tumbo una lolote. Wewe kanyage uone.
Kitambi kimeisha hicho bwana Dotto.
Ah, mbaya wa vichwa sana. Mimi mbaya sana wa vichwa.
Acha bwana.
Mbaya sana. Ngoja ipo siku utaona mdogo wangu.
Kwa jana na luka taifa wala hakuwezi wala.
Ah, mjomba mimi mbaya wa vichwa. Mbaya sana. Isa mbona ana kelele kadondosha hela nini? Tajiri hana hata akili. Tajiri anakaa Tegeta uliona gapi? Sogeza kwa maiki zako.
Ameandaa chakula cha mchana kwa ajili ya wateja wake.
Hana lolote, muongo, muoga na maisha. Muoga na maisha. Sasa mimi nikajua bana kutafuteni maeneo akupeni viwanja, waandishi wa habari kakuiteni. Mnaandaliwa chakula cha mchana wewe kwako uli. Wewe usanuki kama wewe zoba.
Hicho ni cha wateja bwana, sio chetu sisi.
Mteja nani? Wewe ushawahi kununua gari?
Sisi hatujapata chakula hapa Dotto.
Na wateja wanaokuja hapo wote wana majumbani kwao wanakula. Wewe tangu mteja ukampa chakula. Mtu kaja kununua gari, ana zawadi yote, ana promo yoyote, ana connection yote, mshamba tu.
Labda kuna zawadi nyingine amewaandalia.
Anakupotezeni muda Isa.
Ah, Dotto bwana.
Hivi kweli Isa anakuiteni na nyie mnakuja?
Tumekuja kusupport jambo lake, wewe upo pia.
Ana jambo gani Isa mpaka leo hela za ndugu zake, familia yake?
Wateja wa Tambuu Motors.
Ana mteja gani mali za dada yake? Nyie mna akili, sanukeni.
Kwani jamani, mnasikia jamani wa Tanzania, hayo sio yangu bwana.
Kwa hiyo kwa akili unajua Isa haya magari yote yake peke yake. Njoo usome jina hili.
Ni ya nani haya magari?
Soma jina. Maana shule yako labda ulikusoma kipofu. Soma jina hili.
Issa Tambuu Magari underscore Dotto Magari.
Chini. Ehe. Ah, taratibu basi wananchi wakuangalie.
Ndio?
Soma mwanzo na chini.
Okay.
Mwanzo juu namba ya simu ya Issa Tambuu ya Dotto Magari.
Ya chini hapa. Kwa hiyo usiseme Issa magari yake peke yake.
Acha bwana Dotto. Hii nzito sana unajua.
Ah, leo ndo nimekuchaneni.
Hii exclusive.
Maana mnamuona yule tajiri yule nimemwamini kwa sababu yeye ni mtu wa kusali. Hofu ya Mungu anayo. Kwa hiyo mimi niko bize. Si unanielewa, mimi niko bize. Mbona hajaweka jina la dada yake hapa?
Bwana.
Mwana Hamisi Juma Issa Tambuu mbona hajaweka?
Bwana, kumbe hii ni yadi ya Dotto Magari pia na Tambuu Motors. Kazi ipo hapa.
Ah, mbona hajaweka Mwajuma Issa Tambuu? Msogeza maiki yangu.
Hongera sana bwana.
Kwa hiyo leo nakusanueni.
Hongera sana chifu.
Msimuogope mtu, ogopeni ulimwengu, dunia. Sio naogopa Isa mshamba bado. Nisikizeni mimi.
Umemzidi mavumba.
Hivi watu wangapi wanajenga? Hebu angalia asubuhi kila kiamka yuko kwenye site. Yaani kila siku anajenga yeye. Hata yeye ustuki.
Issa huyo.
Nyie hamtaki kujenga. Yeye kila siku akiamka anaposti nyumba tu. Kila ina maana kila siku ujenzi anamaliza yetu. Viwanja hivyo alivipanga lini? Msogeze. Ah, nyie hamna cha kunihoji.
Sasa swala lako la kujenga nalo vipi Dotto?
Ah, samahani bwana. Kama ukisikia mtu kafa hajajenga azikwi, mimi nitakuwa wa kwanza. Sawa ndugu zangu. Mimi ndo nitakuwa wa kwanza na ndo nitakufundisheni njia. Sawa, mimi sina haraka kujenga. Kama mtu mnasikia asojenga kafa azikwi, mimi nitakuwepo wa kwanza. Niacheni jamani. Hela yenyewe nimeipata uzeni, bado nakula shushu.
Mipango ya kujenga hauna kabisa.
Bado nakula shushu.
Acha mjomba.
Waacheni waliojenga. Sawa ndugu zangu. Kama ukisikia mtu kafa hajajenga, mimi nitakuwa wa kwanza, hajazikwa mimi hapa. Kwa hiyo niacheni.
Watu wanachosha magorofa kule.
Waache washushe magorofa. Shusha naye gorofa. Unalijua gorofa gharama yake. Sasa hizi ungekuwa unachuchumaa. Unalijua gorofa eh.
Acha bana.
Gorofa unalijua eh. We, usiseme maneno hayo, watu watakupiga wanaokaa magorofani. Watu wana shida kubwa kwenye magorofa.
Dotto, watu wanaishi magorofani kule.
Wewe ya juu ya magorofani, acha mdogo wangu, piga kimya, wewe kaa huku Manzese. We, gorofani. We. Si utakuwa unashinda ndani kama wenzio.
Acha basi.
Wewe watu wa magorofani unaona asubuhi kama sisi saa 12 tushamka, unaona?
Haonekani.
Wanatokaga saa 10 ndani. Wanatokaga saa 10 ndani. Ndio ujue watu wa magorofani wana shida. Wanatusubiri mpaka si watu wa nyumba chini tuamke, wao mpaka saa 10. Hata kuna mtu anamkaga saa 10. Si maofisi yashafungwa. Kwa wale waacho na maisha yao. Usipende gorofa.
Wanaamka saa 10 alfajiri.
Gorofa lina mateso. Gorofa lina adhabu. Uamke asubuhi unaambiwa amke saa 10. Tuacheni sisi tunakaa Manzese tulinge.
Bwana asante sana Dotto.
Sawa.
Unalizungumziaje hili swala la Issa Tambuu kuwatoa watu lunch, unalizungumziaje?
Siwezi kuzungumzia kwa sababu wote mmekutana, wote mna shida. Sasa tazungumza nini? Nikizungumza mabaya wote simtanichukia. Wote nyewe mna shida. Mmelifurahia Jumapili baada mwende kwenye maibada mnakimbilia kwa Issa. Mna akili.
We Issa, Issa
Issa bado bwana, Issa
Mna akili.
njoo njoo.
Tambuu aje hapa
Wewe njoo, unasikia la
Mna akili.
Issa njoo bwana.
wewe njoo tusaidie hili jambo.
Nyewe mna akili.
Wewe anasema
Dotto anasema hili jambo la ovyo bwana hili.
hili jambo la kuwatoa watu.
Watu badala ya kanisani umewaleta kwenye chakula cha mchana.
Sasa unajua siku zote si huwa tunapiga kura. Tunachagua kitu gani ni kizuri. Yeye ndo mtu ambaye alipendekeza bwana Issa, waite wale marafiki zetu, waite wale mashabiki zetu.
Nilikuambia wewe
Kumbe Dotto ndo alisema.
Ngoja ngoja ngoja.
ngojeni. Hebu msikilizeni.
Sikiliza kwanza niongee. Nisikilizeni. Huyu jamani, mmesha moja dakika 10.
Hebu sogea ngoja kwanza, sogea ngoja kwanza. Ngoja.
Na watoto sikilizeni.
Hebu sogea kwa perfume yako ya kupima hiyo inanipiga chafya. Sogea.
Basi mimi siongei bwana. Siongei bwana.
Issa bwana tukwambie bwana,
Haya sasa nisikilizeni.
Perfume za kupima mnazijua.
tukwambie.
Lazima wakizia.
Nisikilizeni sasa, nisikilizeni. Yeye ndo alitoa wazo. Bwana Issa, watu wanatusupport, wanatuunga mkono, wanatumia mabando yao, wanatumia muda wao. Sio kitu kibaya tukiwaomba washiriki na sisi kula hata lunch, kuonesha mapenzi na mahaba. Unajua mtu anaishi shughuli zake nyingi nyingi sana, lakini anakuja kusupport wewe, anatumia muda mwingi, ni mtu mzuri sana. Sisi kazi yetu ni kurudisha shukrani.
Sasa nilichokuambia ni mimi huyu sijamwambia kupelekeni kula, nyie kwenu amri. Nyie waandishi habari kwenu amri. Nimwambia wape hela, toa hata milioni 5 10, wape
Tumeshiba.
Hao mashabiki zake wapate chakula.
laki mbili mbili.
Sasa
Wanataka hela watu chakula kwa wali wewe.
nisikilize sasa kwa baba na haya maneno ndo kawaida, mimi nataka muyaone live. Na uzuri watu wote wale
Una mambo yake kama Chief Godi. Watu wanataka hela, hataki michele.
Usinitension na watu wengine bwana wewe.
Dotto.
Sasa hiyo ilikuwa mimi nadhani Dotto mshamzoea. Huyo ni mtu wa maneno na nilikuwa nataka muyaone live.
Ndio.
Nadhani sasa maana ya halisi mmeona tunapotengeneza content ni hivi, mmejionea live.
Ndio.
Sasa kinachofuata nadhani ni tuanze kupanda kwenye magari na kuelekea kwenye shughuli yenyewe husika.
Kabisa.
Asante, karibuni sana. Haya.
Bwana noma sana hiyo.
Ya.
Tuanze na hili jambo kubwa sana kuwakusanya watu ambao wamekuwa wakikusupport.
Hongera sana bwana.
Ni tuliona posti yako. Uliwaza nini? Tuachana na mambo ya kwamba Dotto pia alikushauri na nini. Kwa nini ulifanya kitu kama hicho?
Unajua watu wanavyoacha shughuli zao wanakuunga mkono wewe. Wewe kazi yako ni kurudisha shukrani.
Kabisa.
Shukrani unarudishwa vipi? Kwa kutoa asante, kwa kutoa chochote kile ambacho unaona Iko sawa. Mimi katika watu wengi sana nikaona si vibaya kutafuta hata watu 10, tena pengine wamezidi hapo, ukiangalia wamekuja zaidi ya 20 Lakini sasa ukiona mtu anakupigia anakwambia anataka kuja, wewe kusema usije usije, unamwambia tu njoo.
Yes, kuna namna ambavyo kabisa.
Kwa hiyo wengine wengi hapo, wengine wameniona mara ya kwanza live.
Na wengine ndo wamekuona kwa mara ya kwanza.
Lakini mimi nashukuru sana sana, wameacha shughuli zao wote, sio kama hawana kazi ujue. Kila mtu ana kazi yake na familia yake, nikaacha kuja kuungana na mimi. Mimi kazi yangu ni kushukuruni na kusema asanteni sana sana, lakini nawakaribisha sana Tambuu Motors.
Kabisa.
Hawa ni washikaji zangu.
Au
Hello hello washikaji zangu. Sasa wale hello hello washikaji zangu wale.
Tuondoke.
wale wewe.
Geuzeni kamera waone, mmeona ngoja, mmeona hawa?
Eh.
Mmeona? Hawa ndio washikaji zangu. Jamani, hello hello, mambo vipi washikaji zangu wa Tambuu Motors ndio hawa hapa. Hawa wanatunga mkono, wanatusupport.
Da.
Wengine hata hawataki kununua gari, lakini wako asubuhi kwenye historia yangu. Karibuni sana, mmetisha. Yuna huyu sio ustazi wetu, tukasema ana ustazi wa Isa, huyu shabiki tu. Acheni mambo yenu, hamkawii bwana.
Basi sawa tuzetu.
Kwa hiyo tunaenda kupanda kwenye magari na sehemu ambayo tumeipendekeza, tumejaribu kutafuta sana, lakini tumeamua tutumie Slipway Masaki. Ni sehemu nzuri na upepo mzuri. Kwa hiyo washikaji zangu, mimi nawakaribisha sana na nadhani tutafurahia. Lakini hata tusipofurahi itabidi mnisamehe kwa sababu mimi si